Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. E bana, of course huko mitandaoni bado mambo ni mengi sana. Kama tuna kumbukumbu, tarehe 18 Januari ilikuwa ni event kubwa sana ambayo ilikuwa inamhusu El Bugatti pamoja na Zailisa. By the way, ilikuwa inaitwa The Royal Birthday and Engagement Party. So watu walienda kufurahi sana pale The Superdome Masaki, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo viliendelea pale. By the way, ilikuwa ni siku hiyo ya kuzaliwa ya Haji Manara, lakini pia ni siku ambayo Manara TV ilikuwa inafikisha mwaka mmoja toka ianzishwe. Lakini mbali na hivyo pia ndio siku ambayo El Bugatti alimvisha pete mpenzi wake Zailisa. So kuna vitu vingi sana ambavyo viliendelea baada ya hapo, na kikubwa zaidi ni ile after party ambayo walikubaliana kwamba itafanyika Element. So kuna matukio mengi sana ambayo yaliendelea huko na watu wengine pia wakajiuliza ilikuwaje. Kama tuna kumbukumbu vizuri, wakati event inaendelea hapa The Superdome, mtu kama Zuchu hakuwepo, lakini kuna after party ile ya Element pale alionekana. So watu wengi sana wakajiuliza kitu gani ambacho kimeendelea huko katikati, lakini kikubwa ni kwamba unaambiwa Zuchu alikuwa na ratiba ambayo kidogo ilimuia ngumu yeye kufika katika wakati ule pale, na ndio maana hata alivyoimaliza basi akaamua ajumuike na watu wengine pale Elements kwa ajili ya hiyo after party. Lakini kitu kingine ambacho pia kilikuwa kinazungumziwa ni kuhusiana na MC Pilipili. Kwa sababu bwana, kama unajua bwana MC Pilipili unajua ni mchungaji na mambo yake yanaenda katika namna hiyo hapo. So kuna video ambayo amepost El Bugatti kupitia Instagram yake na kuandika ujumbe kidogo akimzungumzia MC Pilipili kwamba inakuwaje bwana, waja mnaongea sana, kwa sababu alionekana kama unajua Element ni sehemu ambazo mtu kama mchungaji na watu wengine ambao dini kidogo imekolea huwezi kuwaona. So akasema jamani, huyu naye ni binadamu, kuna wakati anatamani naye afurahi kidogo, kuna namna fulani naye enjoy. So isiwe kesi sana, watu msimseme sana kwamba imekuwaje na vitu vingine kama hivyo. So by the way, watu wamepita katika namna hiyo hapo, na kuna namna fulani ambavyo watu walikuwa wameipokea, lakini ukiangalia yeye El Bugatti anakuambia ipo katika namna hiyo hapo. So wewe binafsi unasemaje mtu kama MC Pilipili kuonekana katika eneo kama hilo? Lakini vipi hiyo sababu ya Zuchu ambayo imetamkwa hapo kwamba hakuwepo The Superdome, lakini Elements baadaye akaja akaonekana. Wewe unadhani kuna kitu gani ambacho labda kilisababisha mpaka ikawa hivyo? By the way, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana. Mimi ni Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. See you until next time. Rap.